Hassan, Mkuu wa Chuo na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda Mbunge, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mheshimiwa Balozi Mwanaidi Majaar, Makamu Mkuu wa Chuo Profesa William Anangisye, wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, viongozi waandamizi wa serikali, maprofesa, wahadhiri na wafanyakazi wa Chuo Kikuu, wahitimu wetu wa leo na wazazi na walezi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa mujibu wa kanuni za Chuo Kikuu, kanuni za shahada za heshima za mwaka 2014, shahada ya heshima inaweza kutunukiwa kwa mtu ambaye amekidhi mojawapo ya vigezo vifuatavyo. Kwanza, awe ametoa mchango mkubwa katika elimu. Pili, awe ametoa mchango mkubwa katika kutumia maarifa kutatua changamoto yoyote kubwa. Na tatu, awe ametoa mchango mkubwa na wa wazi katika kutetea haki za binadamu. Kwa heshima na taadhima na pia kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba niwasilishe taarifa kumhusu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa minajili ya kuifahamisha hadhira hii kwa nini amekidhi vigezo vilivyotajwa hapo juu na kwa nini anastahili kutunukiwa digrii ya heshima ya udaktari wa falsafa, Doctor of Letters Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kabla sijaeleza mambo mbalimbali yanayomfanya mtajwa kukidhi vigezo vya kutunukiwa shahada ya heshima, naomba uniruhusu nieleze kwa kifupi taarifa binafsi kuhusu yeye ni nani. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizaliwa mnamo tarehe 27 Januari mwaka 1960 huko Makunduchi, Zanzibar. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya Chwaka, Ziwani na Mahonda, na baadaye kujiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo na pia Lumumba huko Zanzibar. Baada ya elimu ya sekondari alijiunga na chuo cha uchumi Zanzibar, ambapo mwaka 1983 alipata astashahada ya takwimu. Baadaye kiu yake ya elimu ilimsukuma hadi chuo cha maendeleo ya uongozi Mzumbe IDM, sasa hivi chuo kikuu cha Mzumbe, ambapo alifuzu na kupata stashahada ya juu katika masuala ya utawala wa umma. Baada ya hapo alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya chuo cha utawala wa umma Lahore, Pakistan mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1998. Kati ya mwaka 1992 na 94 alisomea na kupata stashahada ya uzamili katika uchumi wa chuo kikuu cha Manchester, Uingereza. Mwaka 2015 alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii katika uchumi ya Chuo Kikuu Huria Tanzania kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Marekani. Kati ya mwaka 1977 Na 1983 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kama karani masijala katika Wizara ya Mipango na Maendeleo Zanzibar. Kati ya mwaka 87 na 88 alifanya kazi kama afisa mipango rasilimali watu. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya kazi pia na Shirika la Mpango wa Chakula Duniani mwaka 1988 hadi 97. Vile vile alifanya kazi katika kamati, bodi na taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa wa Zanzibar kati ya mwaka 2001 na 2010, mlezi wa jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 hadi 2000, mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote kati ya mwaka 1996 hadi 2000, katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar mwaka 1995 hadi 2000, mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 hadi 98, mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996 na mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar kati ya mwaka 1991 hadi 94. Mnamo mwaka 2000 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia katika ulingo wa siasa kwa kugombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum akiwakilisha Makunduchi Zanzibar. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa waziri katika baraza la mawaziri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Amani Karume, rais wa Zanzibar wa wakati ule. Baadaye aliteuliwa pia kuwa waziri katika wizara nyingine zikiwemo zile za utalii, biashara na uwekezaji, ajira kwa vijana na watoto na Wizara ya Kazi, Jinsia na Watoto. Mwaka 2010 aligombea na kushinda ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwaka huo huo aliteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya Rais inayoshughulikia masuala ya muungano, nafasi aliyoitumikia hadi mwaka 2015. Mwaka 2014 aliteuliwa kuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba lililokuwa na lengo la kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika nafasi hiyo alijizolea sifa kubwa kutoka kwa watu wengi kwa kuongoza mchakato huo uliokuwa na mivutano mikali kisiasa na changamoto nyingi kwa umahiri mkubwa sana. Mwaka 2015 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza wa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Walishinda uchaguzi huo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akawa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza tena pamoja na hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Walishinda tena na kwa mara nyingine akawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2021 tarehe 17 Machi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, aliaga dunia. Roho yake ipumzike kwa amani. Kufuatana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapotokea rais wa nchi anafariki, makamu wa rais anakuwa rais kwa kipindi kilichosalia hadi uchaguzi mkuu unaofuata. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi mwaka 2021. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais mwanamke wa kwanza nchini Tanzania.
Kwa kipindi hiki pia barani Afrika kuna wanawake viongozi wa nchi wawili tu ambao ni Rais Sahle-Work Zewde wa Ethiopia pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Mnamo tarehe 30 Machi mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hapa pia aliweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kushika wadhifa wa uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kikiwa ni chama tawala tangu kuasisiwa kwa chama hicho mwaka 1977. Historia fupi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama ilivyoelezwa hapo juu inaonyesha kuwa hata kabla ya kuwa rais alikuwa tayari amefanya mambo makubwa sana. Kiu yake ya kupata elimu ni mfano wa kuigwa hasa kwa vijana wa kike. Safari yake ya utumishi kutoka karani wa masijara hadi rais wa nchi akiwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo pia ni mafanikio makubwa na ushahidi kuwa dari la kioo linaweza kupenywa ili mradi pawepo na nia na jitihada za dhati. Sifa hizi pekee zingetosha kabisa kumfanya akidhi vigezo vya kumtunuku shahada ya digrii ya heshima. Hata hivyo, tangu amekuwa rais amefanya mambo mengine makubwa ambayo moja moja au kwa ujumla wake yanamfanya akidhi vigezo hivyo pia. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kabla ya kumwongelea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mchango wake kama rais, naomba uniruhusu niseme jambo. Watu wengi huwa hawafahamu kuwa kila wakati wa uchaguzi mkuu na kuingia kwa awamu mpya ya uongozi kitaifa, moyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwa unadunda kwa kasi zaidi ya kawaida. Kwa nini inakuwa hivyo? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepewa jukumu kubwa na Watanzania la kunoa bongo za vijana wa taifa hili ili wanapohitimu waweze kutoa mchango muhimu wa kitaalamu na kitaaluma katika kuleta maendeleo ya nchi kwenye sekta walizozisomea. Katika miaka yake 61 tangu kuasisiwa kwake, chuo kikuu hiki kimefanya kazi hiyo kwa dhati na kwa umahiri mkubwa. Na chuo hiki kinajivunia sana mchango mkubwa wa kitaalamu na kitaaluma unaotolewa na wahitimu wake katika tasnia zote za maendeleo ya nchi hii. Hata hivyo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafahamu fika kuwa uwezekano wa wahitimu wake kutoa mchango wenye tija unategemea sana mazingira ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni yaliyojengwa katika jamii. Mazingira haya yanaweza kuwa wezeshi au la. Chuo Kikuu kinaelewa pia kuwa ujengwaji wa mazingira hayo wezeshi au la unategemea kwa kiasi kikubwa sana uongozi wa kitaifa ulioko madarakani. Ndiyo maana basi moyo wa chuo kikuu huwa unadunda kwa kasi kila uongozi wa kitaifa unapobadilika. Hofu inakuwa, je, katika uongozi huu mpya wahitimu wetu wataweza kupata fursa za kutimiza wajibu wao kulitumikia taifa lao? Je, kazi kubwa iliyofanywa na chuo kikuu kunoa bongo za wahitimu wake itazaa matunda ndani ya jamii au itapotea bure? Kwa hivyo basi, kama ilivyokuwa kwa awamu zilizotangulia, moyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulienda kasi ile tarehe 19 Machi 2021 ulipoingia uongozi mpya wa awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, haikuchukua muda kwa chuo kikuu kugundua kuwa hapakuwa na haja ya kuwa na wasiwasi na uongozi mpya huu, na mapigo ya moyo yakaanza kukaa sawa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuchelewa kuwaonyesha Watanzania kuwa uongozi wake ulikuwa wa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni na kuleta matumaini mapya kwa taifa la Tanzania. Katika hotuba aliyoitoa baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema, na nukuu, "Nawasihi wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana, kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa, kuonyeshana upendo, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu na uzalendo wetu. Huu ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini, tuweke nguvu zetu kwa pamoja kujenga Tanzania mpya." Mwisho wa kunukuu. Katika mahojiano yake na BBC, akihojiwa na Salim Kikeke mwezi Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia aliwapa ujumbe mzito wale waliotilia shaka kuwepo kwa rais mwanamke. Akasema, "Some people don't believe that women can be better presidents. We are here to show them." Mwezi mmoja tu baada ya kuingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan alilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma tarehe 22 Aprili mwaka 2021. Katika hotuba hiyo, Rais alielezea mambo ambayo serikali yake ilipanga kuyatekeleza, ikiwemo katika sekta za uchumi, kijamii, ushirikiano wa kimataifa, kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu na vyombo vya habari na kuimarisha mifumo ya utoaji haki. Ni takriban mwaka mmoja na nusu tangu Mheshimiwa Rais atoe hotuba hiyo, na katika muda huo tayari amefanya mambo makubwa katika kutekeleza yale aliyoyaahidi. Kuhusiana na uchumi, Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuchukua hatua kadhaa kusimamia ukuzaji wa uchumi, ikiwemo kufanya marekebisho kadhaa katika sera, sheria na kanuni ili kuondoa vifungu vitakavyobainika kusababisha vikwazo katika uwekezaji, kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuvutia sekta binafsi kushiriki vizuri katika shughuli za kiuchumi, kufanya mageuzi ya kiutendaji katika ukusanyaji kodi na kuweka taratibu zilizo rafiki kwa walipa kodi, kuimarisha sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi, viwanda, madini, utalii, miundombinu ya usafiri, teknolojia ya mawasiliano na nishati. Tangu kuingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan amechukua hatua mbalimbali za kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji na sekta binafsi ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi na kukuza sekta binafsi. Hii ni pamoja na kupunguza vikwazo katika upatikanaji vibali na leseni za biashara na kurekebisha kodi mbalimbali. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka juhudi kubwa katika kujenga mahusiano mema ya kiuchumi kimataifa na kikanda. Kutokana na juhudi hizi, uuzaji nje wa bidhaa za Tanzania katika soko la Afrika Mashariki umeongezeka kwa 30%, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika historia ya nchi hii. Pia mikataba ya miradi mikubwa imesainiwa kama vile ile ya usafirishaji wa gesi asilia kutoka Dar es Salaam kwenda Mombasa, Kenya, na ule wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi bandari ya Tanga. Juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan zimewezesha upatikanaji wa mabilioni ya fedha za misaada, mikopo na uwekezaji katika miradi mikubwa kama vile ya kuimarisha miundombinu ya usafiri ikiwemo barabara, reli, Viwanja vya ndege, bandari. Pia kuimarisha uwekezaji katika uchimbaji madini, viwanda na sekta nyingine. Kuhudhuria kwake Expo 2020 huko Dubai, ambayo kutokana na Uviko 19 ilibidi ifanyike mwaka 2022, kulifungua fursa nyingi za biashara na uuzaji wa bidhaa za Tanzania nchi za nje. Kuridhia kwa serikali yake makubaliano ya African Continental Free Trade Area kumefungua soko la walaji wapatao bilioni 1.2 katika ukanda wa Afrika. Chini ya uongozi wake, juhudi kubwa zimeelekezwa katika kuinua sekta ya kilimo ambayo inaajiri zaidi ya 70% ya Watanzania. Bajeti ya kilimo imeongezeka kwa kiwango kikubwa hadi kufikia shilingi bilioni 954 mwaka wa fedha 2022/23. Ruzuku ya serikali imewezesha kushuka kwa bei ya mbolea kwa 50%. Rais Samia Suluhu Hassan pia ameweka juhudi binafsi katika kuwatafutia wakulima masoko ya mazao yao nje ya nchi, kama vile alivyowapatia soko la parachichi huko China katika ziara yake nchini humo hivi karibuni. Mwezi wa Aprili 2022, Rais Samia Suluhu Hassan alizindua mpango wa mageuzi ya sekta ya kilimo nchini wenye lengo la kutatua changamoto kwenye sekta hiyo. Mpango huo unalenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara kwa kuboresha utafiti, kutoa ruzuku kwa wakulima, kilimo cha umwagiliaji, uzalishaji mbegu, upimaji wa ardhi na kuboresha mazingira ya kazi ya maafisa ugani. Pamoja na mambo mengine, mpango huu unalenga kugusa uchumi wa mtu binafsi mmoja mmoja, kumuinua mwanamke na kuhakikisha kuwa pesa zinabaki katika mifuko ya watu. Katika hatua ya kipekee kabisa, mwaka 2022, Rais Samia alishiriki katika filamu documentary ya Tanzania The Royal Tour kwa madhumuni ya kutangaza kimataifa vivutio vya utalii nchini. Filamu hii iliyoongozwa na mwandishi wa habari na mtengenezaji filamu mashuhuri duniani Peter Greenberg ilizinduliwa rasmi kimataifa katika ukumbi maarufu wa Paramount Theatre huko Los Angeles, Marekani, na baadaye katika miji kadhaa nchini Tanzania. Tanzania The Royal Tour ambayo imeonyeshwa katika nchi mbalimbali imechangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la watalii wanaoitembelea Tanzania, ongezeko ambalo linakadiriwa kufikia 34% kufikia mwezi Juni mwaka 2022. Tangazo la hivi karibuni la mabadiliko katika utaratibu wa ukusanyaji kodi, ikiwemo kusitisha matumizi ya vikosi kazi, ni ushahidi wa utekelezaji wa ahadi aliyoitoa Rais ya kuweka mifumo ya ukusanyaji kodi iliyo rafiki zaidi kwa walipa kodi. Kwa ufupi, Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa mafanikio makubwa sana ahadi zake kuhusiana na kusimamia ukuzaji wa uchumi wa Tanzania. Kwa upande wa huduma za jamii, Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuimarisha huduma za afya, elimu na maji. Kwa kuzingatia kuwa hapa tuko katika shughuli ya kielimu na kuwa mchango kwa elimu umeainishwa kama kigezo kimojawapo cha stahiki ya kutunukiwa shahada ya heshima, naomba mkuu wa chuo uniruhusu nijikite katika eneo hili la elimu kwa upande wa huduma za jamii. Katika kipindi cha uongozi wake, Rais Samia Suluhu Hassan amechukua hatua mbalimbali za kuboresha na kuleta mageuzi katika sekta ya elimu, zikiwemo kuhuisha mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi, ikiwemo kuweka rasilimali nyingi katika kuhakikisha watoto wenye changamoto mbalimbali wanapata elimu. Pia kuimarisha sekta ndogo ya elimu ya ufundi kwa kujenga vyuo vipya takriban 25 vya wilaya na vyuo vikubwa katika baadhi ya mikoa.
Kufanya ujenzi, ukarabati na ununuzi wa samani katika vyuo zaidi ya 12 vya maendeleo ya wananchi FDCs na kuanzisha mradi wa SEQUIP ambao utaongeza miundombinu ya elimu msingi kwa kujenga shule 1000 za sekondari za kutwa na shule 26 za wasichana. Kwa upande wa elimu ya juu, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imesaini na Benki ya Dunia mradi mkubwa wa kimageuzi katika elimu ya juu, mradi wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, wenye thamani ya takriban bilioni 972, wenye lengo la kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Awali mradi huo ulikuwa umejikita katika kujenga au kukarabati miundombinu katika vyuo kadhaa vya elimu ya juu vilivyokuwepo. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe aliamua na kuelekeza kuwa mradi ufanyiwe marekebisho ili sehemu ya hela hizo itumike kujenga vyuo vipya vitakavyojikita katika kutoa elimu ujuzi kwenye maeneo ya pembezoni mwa nchi ili kuyasogezea karibu huduma ya elimu ya juu na kuchochea ukuaji wa uchumi katika maeneo hayo. Mikoa itakayonufaika na uamuzi huu ni pamoja na Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Manyara, Mwanza, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Tabora, Tanga na Mjini Magharibi, Zanzibar. Mradi wa HEET pia utatoa ufadhili wa masomo kwa wahadhiri zaidi ya 623 katika ngazi za shahada za umahiri na shahada za uzamivu ndani na nje ya nchi. Utekelezaji wa mradi huu tayari umeanza na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mmojawapo wa taasisi nufaika. Mwaka 2020 serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilisaini mkataba na Shirika la Fedha Duniani wa mkopo wa masharti nafuu wenye thamani ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kampeni ya maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Tofauti na nchi nyingine ambapo mikopo na misaada ya kifedha ya kupambana na Uviko 19 ilielekezwa katika sekta ya afya tu na sehemu nyingine katika miradi tofauti, sehemu ya hela hizo hapa kwetu zimetumika kujenga madarasa mapya na miundombinu mingine ya kielimu, ikidhihirisha upekee wa Tanzania katika mapambano dhidi ya Uviko 19. Katika kuhakikisha kuwa Watanzania wanaostahili wanapata elimu ya juu, serikali kwa maono ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti ya fedha za mikopo ya elimu ya juu kwa kiasi kikubwa sana. Mwezi Agosti 2022, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kuwa kuanzia mwaka huu serikali itatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha sita na kuchagua masomo katika fani za sayansi, uhandisi na tiba kama ilivyoelezwa hapo awali. Wanafunzi hao watafadhiliwa kwa kipindi chote cha masomo yao. Na katika mwaka wa masomo wa 2022-2023 wanafunzi takriban 640 wamechaguliwa kupata ufadhili huo ambao unajulikana kwa jina la Samia Scholarship. Pamoja na hatua zilizolenga kuongeza miundombinu na rasilimali katika sekta ya elimu, Rais Samia Suluhu Hassan pia amechukua hatua za kisera na kisheria za kuboresha sekta hiyo. Kwa mfano, alipohutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuwa serikali yake itafanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Wote tulioko hapa ni mashahidi kuwa mambo yote haya mawili tayari yanaendelea kutekelezwa. Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tayari tumeanza zoezi la kutafuta taarifa kutoka kwa wahitimu, waajiri na wadau wengine, yani tracer study. Zoezi hili linafuatiwa na kupitia mitaala yetu yote ili ikidhi malengo ya sasa. Aidha, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ilipitisha waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2022 ambao umeondoa vikwazo katika upatikanaji wa fursa za elimu kwa wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo wasichana waliopata mimba wakati wakiwa shule za msingi na sekondari. Hii ni baada ya kuona kuwa takriban wasichana 8,000 walikuwa wanaacha shule kila mwaka kwa sababu ya ujauzito. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia kubwa na dhamira ya dhati ya kukuza demokrasia na utawala bora nchini Tanzania. Kufikia azma hii, Rais amebuni mkakati wenye nguzo nne kama unavyojulikana, 4 R's: Reconciliation, Resilience, Reform and Rebuild. Maridhiano, udhabiti, marekebisho ya kimfumo na ujenzi mpya. Akifafanua msingi wa kwanza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema kuwa maridhiano yanawezekana kwa kujenga jamii ambayo watu wote wanafurahia haki sawa chini ya sheria bila ubaguzi na wote wanakuwa na fursa sawa za kiuchumi. Aidha, Rais aliendelea kusema kuwa maridhiano hayawezi kufikiwa kupitia ubaguzi au kwa kuwanyima wengine haki zao za kiuchumi na kijamii. Akihutubia mkutano wa 27 wa Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki tarehe 23 Novemba 2022, Mheshimiwa Rais alirudia kusema kuwa Tanzania ni nchi inayozingatia misingi ya utawala bora na kuwa serikali yake itafanya kila linalowezekana kujenga nchi yenye demokrasia, usawa na maendeleo ya kiuchumi. Aliongezea kusema kuwa maendeleo yoyote ya uchumi yanayopatikana kupitia njia zisizo halali au kwa kukiuka haki za binadamu hayawezi kuwa endelevu. Katika kutekeleza kwa vitendo azma ya kuleta maridhiano na kujenga demokrasia na umoja nchini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechukua hatua mbalimbali kama vile kukutana na makundi mbalimbali katika jamii ikiwemo viongozi wa vyama vya siasa nchini, ndani na nje ya nchi, kwa nia ya kupata maoni yao juu ya mustakabali wa nchi yetu. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan aliunda kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kikosi kazi hiki kimemaliza kazi na kukusanya maoni na kuwasilisha ripoti yake, na Mheshimiwa Rais ameahidi kuifanyia kazi. Katika hotuba yake bungeni ya tarehe 22 Aprili 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliahidi kuwa, namnukuu, kwa kuzingatia vigezo na sifa, tutakuza usawa wa kijinsia kwa kuwateua wanawake wengi zaidi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, mwisho wa kunukuu. Ahadi hii ameitekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Mara tu baada ya kuapishwa kuwa rais na alipoanza kuunda safu yake ya uongozi, aliwaona wanawake wenye uwezo na kuwateua au kuwapendekeza kuteuliwa kujaza nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa mara ya pili, Tanzania ikapata spika wa bunge mwanamke, hivyo kufanya mihimili mikuu ya nchi miwili kati ya mitatu kuongozwa na wanawake.
Kwa mara ya kwanza pia akateua katibu wa bunge mwanamke. Idadi ya wanawake katika baraza la mawaziri ikaongezeka kutoka 4 wa awali hadi 9. Rais Samia Suluhu Hassan pia alimteua waziri wa ulinzi mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi hii. Akiamini kuwa wanawake wana uwezo mkubwa kiutendaji, amewapa mawaziri wanawake katika baraza lake wizara nyingine muhimu kama vile wizara zinazoshughulikia ardhi, afya, mambo ya nje, viwanda, utalii na maliasili na utawala bora. Pia Rais Samia Suluhu Hassan aliteua maafisa tawala wa mikoa 12 kati ya 26 ambayo ni asilimia 46. Akateua majaji wapya wanawake 13 kati ya 28. Pia alijitahidi kuhakikisha kuwa katika uteuzi wake wa mabalozi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, wanawake wanafikia asilimia 30. Idadi ya viongozi wanawake wa taasisi na mashirika ya umma pia imeongezeka kutokana na juhudi binafsi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Azma yake ambayo ameisema katika majukwaa mbalimbali kitaifa na kimataifa ni kufikia lengo la Umoja wa Mataifa la uwiano wa asilimia 50 kwa 50 katika uongozi kati ya wanawake na wanaume. Katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wake, tayari mashirika na watu mbalimbali duniani wameona mchango wake muhimu katika kuleta maendeleo, jambo ambalo limepelekea yeye kupewa tuzo kadhaa ambazo ni pamoja na zifuatazo. Mwaka huu 2022 alipata tuzo ya Afrima Transitional Leadership Award ambayo inatolewa huko Marekani, Dallas, Texas. Tuzo hii ni kutambua mchango wake katika kuleta maendeleo ya tasnia ya sanaa na utamaduni. Marais wengine wa nchi za Afrika ambao wamewahi kupata tuzo hii ni pamoja na Seretse Ian Khama wa Botswana na Olusegun Obasanjo wa Nigeria. Mwaka huu huu pia alipata tuzo ya 100 Most Influential People in the World, the American Time Magazine. Kama tuzo inavyojieleza, Rais Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa kati ya watu 100 mashuhuri duniani. Mwaka huu pia alipata tuzo ya African Road Builders Ndiaye Trophy huko Accra, Ghana. Hapa alitambuliwa kwa uongozi wake na uwekezaji mkubwa wa serikali yake katika kuendeleza miundombinu ya usafirishaji wa barabara na reli nchini Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika hotuba yake bungeni tarehe 22 Aprili mwaka 2022, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema, na mnukuu, "Hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu wachache wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitaweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Nataka nitumie jukwaa hili kuwaondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo wenye uwezo mkubwa kwa mwanaume. Hivyo basi, najiamini kuwa ninao uwezo wa kuliongoza taifa hili. Natumaini wewe Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na hadhira hii mbele yako mtakubaliana na mimi kuwa kweli Rais Samia Suluhu Hassan, rais huyu mwanamke, katika kipindi kifupi sana cha uongozi wake ameudhihirishia ulimwengu kuwa ni rais mahiri ambaye ameweza kuutumikia umma wa Tanzania kwa viwango vya juu kabisa. Na bado kazi inaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa heshima na taadhima namhudhurisha kwako mbele ya hadhira hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili umtunukie Shahada ya udaktari wa heshima, yaani Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana.
Nani kama Samia?
Profesa Benedetta Kilian, naibu makamu mkuu wa chuo utafiti na mtaja Profesa Penina Mlama watamsindikiza mtunukiwa wa shahada ya heshima ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili atunukiwe digrii ya heshima.
Maiki iko mbali. Sogeza. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku degree ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana.